Inafahamika kuwa H Baba ni mtu wa kuja na matukio siku hadi siku, na leo amekuja na jambo lingine ambalo kwa kweli watu wanajiuliza kwa nini H Baba anafanya hivi. E bwana, H Baba akatupa dongo zito moja kwa moja likaanza kumkita Harmonize kichwani, Konde Boy.
Konde Boy hatari,
Unajua kitu gani amefanya? E bwana, H Baba akaweza kuposti ujumbe katika akaunti yake ya Instagram akitoa sifa kede kede kwa Diamond.
yani sifa nyingi sana.
Sifa kibao kuwa Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri lakini hana baya.
Platnumz anafanya vizuri lakini yani hana baya.
Hana baya. Hana baya.
Kwani watakoseme kuna wasanii ambao wanafanya vizuri lakini wana baya, wana mabaya.
Lakini sasa kwa sababu H Baba akasema kuwa Diamond anafanya vizuri lakini hana baya. Kuna watu ambao labda H Baba anafahamu hawana wana mabaya yao.
Lakini H Baba si alikuwa upande wa pili, lakini
Tunafahamu kuwa
kwa msanii mkubwa mwingine ambaye pia anafanya vizuri naye.
na wakati ambapo yupo kule alikuwa anatupa madongo kwa jamaa Diamond kuwa Diamond bana ni mtu ambaye ana roho mbaya.
Lakini hajawahi kusema kama kule jamaa hana baya.
Jamaa amesema na baya, na tarehe 4 amesema kuna kitu atakiongea.
Nani?
H Baba kuna kitu atakiongea,
Atakiongea akiwa wapi sasa?
ndio tusubirie hicho kitu. Nadhani kitu kikubwa. Na hiyo kumbuka, hiyo tarehe ambayo anataka kuongelea ni tarehe ambayo Diamond atachia EP yake, first EP katika tasnia yake ya muziki, extended playlist ya kwanza ya Diamond Platnumz. Lakini tarehe hiyo hiyo Harmonize amepanga kuachia ngoma yake, lakini pia H Baba tarehe hiyo hiyo amepanga kuachia kutoa dukuduku lake la moyoni. Unajua dukuduku la gani?
H Baba atakuwa na issue nzito kwa sababu sasa hivi namuona H Baba kama kachaluka fulani hivi. Naona upepo umehama, ameuhamisha upepo.
Hatari.
Upepo wa kutoka kumsifia Harmonize mpaka kwenye kumsifia Diamond Platnumz. H Baba anaonekana sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo anavyo, kama tukumbuke sasa hivi mara nyingi anamsifia Diamond, anamsifia Zuchu, lakini anaonekana kama sifa zimekuwa zimezidi sana mpaka watu wana mashaka.
Upande wa pili kahamisha sifa nyingi sana
Mpaka watu wana mashaka, huyu inakuwaje, kuna kitu gani ambacho watu wengi hatukifahamu, kwa nini H Baba anafanya hivi? Labda kule Harmonize kama wamekorofishana, lakini labda kutokuweka kwenye listi ya wasanii ambao wataperform kwenye Afro East show ambayo itafanyika siku ya tarehe 4, labda itakuwa imempa nani fulani hivi, itakuwa imemuumiza fulani, ndio maana aamua kufanya yote, lakini hiyo yote siri ni yake.
mpaka 5
Anasema tarehe 4 atafunguka.
ataachia. Lakini kama unakumbuka Diva the Boss alisema kuwa H Baba akaja Wasafi kutokana na njaa kali kule upande wa pili, nikimaanisha Konde Gang. Je, H Baba kweli alikuwa na njaa wakati ipo Konde Gang? Na and of course kama unakumbuka Mwijaku alisema kuwa H Baba ni mtu wa kuomba hela. Huenda Harmonize akamnyima hela jamaa, ndio maana akasema ngoja nilipuke.
Kwa hiyo umesahau Harmonize yenyewe kumnyima ile H Baba afu live live.
Nini? Kamnyima sasa, si ndio hicho?
Jamaa aliomba 10,000 uwanja wa Taifa pale mwaka jana.
Si ndio hicho? Ndio hicho sasa.
Bwana Harmonize nipe 10,000 ninunue maji.
Maji.
Harmonize kama akamtupia mzigo Boss Jembe. Ambia sina mambo. H Baba alimaindi aibu, alipata aibu sana, filisambaa sana kwenye media ile. Itakuwa ile dukuduku mpaka leo Harmonize analo. Na itakuwa ananyimwa vitu vingi sana H Baba.
Sasa ningependa tuzungumzie kuhusiana na hii engo ambayo inasema kuwa H Baba anasema kuwa kama mtu angekuwa kama Diamond basi kusingekalika.
Kusingekalika.
Mtu angekuwa kama Diamond kusingekalika.
Yaani anasema kama kuna mtu angekuwa kama Diamond kusingekalika.
Wewe unadhani nani?
Ndugu yangu.
Wewe unadhani nani?
Sasa wewe ni nani hapa? Sio kule.
Mimi ndo mimi nakwambiaje? Huyu jamaa H Baba target yake apige dongo kule, kwa sababu unajua jamaa kule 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 Makondeni, kwa sababu unajua
Kule wapi watu wajue? Kwa Makonde ni wapi sasa? Mtwara au?
hujui kijiji cha Konde Gang kile,
Pale Konde Gang aki Chambezi pale.
Konde Gang pale, pale pale kijiji cha Mbezi, wilaya ya Konde Gang. Sasa unajua kuwa tarehe 4 jamaa anachia ngoma. Harmonize tarehe 4 Platnumz Dangote anachia EP yake ya kwanza. Imagine watu wana tension gani ya kuweza kuipokea hiyo EP ya Diamond, ataachia madude gani?
Lakini kwa kawaida tumezoea huwa matukio yanavyokuwa kama hivi, mtu kama H Baba huwa anaipa promo sana shughuli ya Harmonize.
Lakini kumbuka ndio hicho,
Safari imegeuka. Shughuli ni kesho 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 kutwa, lakini hatoi promo yoyote H Baba.
kwa sababu tuna ugomvi. Hivi wewe mimi naye tunagombana, nitakusupport?
Kwani ugomvi kweli unagombana kweli?
Bro, mimi sikusupport na ninakwambia ukweli.
Yani sikusupport kwa sababu mimi nakuwa najitoa sana kwako afu wewe unisaidii chochote. Ndio kitu ambacho H Baba ana doubt. Mimi najitoa sana kwa Harmonize na mtukana Diamond, akati Diamond kweli anafanya poa midude na unaona kama hicho post kile gidigidi ile. Na Salam Mendes akatuma, yani waambieni huko Salam Mendes, najua katuma ujumbe mzito sana H Baba. Na kumbuka hiyo tarehe 4 sasa ana jambo lake anataka kuzungumza, lakini kumbuka tarehe 5 kutakuwa na show.
Au anataka kupewa ubalozi nini?
Wapi?
Pale kwa mzee Baba Simba.
Wapi? Sijajua. Sijajua.
Bwana, lakini tujue kwamba H Baba sasa hivi anazungumza mazuri ya Diamond. Ameacha kuzungumza mabaya ya Diamond. Anakwambia unasaidia sana watu. Anamsifia Diamond. Anakwambia bwana Diamond ni mtu wa pekee, una roho pekee yako sana. Vijana wengi wametoboa kupitia sifa yako, kupitia wewe, wakina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Zuchu, wakina Harmonize. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwenye nchi yetu. Mtu wa kuigwa, kijana wa kuigwa kwenye nchi yetu. Maneno yote anatoa H Baba hayo.
Hatari. Alafu unajua kitu ambacho kimekuwa kikinishangaza, nilitegemea, yani ningetegemea kuona H Baba naye anakuja jina lake la tajiri gani hapa Tanzania ama tajiri gani mkubwa Afrika ama duniani. Tumeona tuna Dangote, tuna Bakhresa, tuna Bill Gates. Sasa nashangaa tuna H Dangote. H Dangote. Sasa sijajua ni mtoto wa Diamond ama vipi H Baba. Ajiita H Dangote.
Labda ni mtoto labda wa Diamond, kwa sababu sasa hivi kashajiweka moja kwa moja kwamba yeye sasa hivi ni memba wa Wasafi, kwa sababu tumeona hadi sasa hivi anamsupport hadi Zuchu, na juzi ametangaza kabisa kwamba yeye sasa hivi ni chawa wa Zuchu.
Chawa.
Wa Zuchu.
Chawa.
Na anamposti kweli Zuchu.
Chawa Zuchu. Lakini anakwambia yeye wakati yupo Konde Gang, tuseme sasa hivi katoka Konde Gang.
Sasa hivi Konde Gang unahisi pana kitu gani? Mbona watu wanatoka toka sana? Na hata huyu H Baba katoka, Country Boy katoka, na watu walitegemea kuona Country Boy japokuwa katoka, lakini hata kwenye Afro East Carnival atakuwepo hata kwenye list, lakini ametemwa kabisa, kawekwa mbali. Kuna kitu gani? Shida gani ipo Konde Gang ambayo unaiona wewe?
Kabla sijajibu swali lako, nitaka niongezee kitu kimoja kuhusiana na hiyo Carnival ya Afro East ambayo itakutanisha wasanii wakubwa ndani na nje ya Tanzania. Kukosekana kwa Country Boy, kukosekana kwa H Baba, hilo ni jambo ambalo watu wamekuwa wametafsiri kwa engo mbaya. Kwa nini Harmonize anafanya hivi? Kwa nini Country Wizzy? Country Wizzy ametoka vizuri sana Konde Gang. Hana baya na mtu. Hata ile interview ambayo tulifanya na DJ7 anasema Country Boy Wizzy ameondoka vizuri sana, hana baya na mtu. Lakini sasa tukija kwa H Baba, tulitegemea kumuona H Baba kwa sababu H Baba amekuwa akimpigania Harmonize mwanzo hadi mwisho. Yupo lazi kutukanwa. Yupo lazi kutukanwa kwa ajili ya Harmonize. Lakini by the way hii imekuja tofauti sana. H Baba anakosekana. Hicho ndo nachoamini kuwa kinamfanya H Baba kuweza kutupa mawe mazito kichwani mwa Harmonize. Na Harmonize anaumia mzee. Anaumia. Sasa imagine Harmonize haja promote ngoma yake. Haja promote ngoma yake. Alafu nataka kuambia wewe tu utaweza kumshinda Diamond. Ndio hicho ambacho H Baba anakiongelea sana.
Lakini hata Mwijaku sasa hivi hayupo, atapromote sana mambo ya Harmonize.
Ata promote wapi? Sasa ninavyokuambia Mwijaku unasemekana mkataba na Wasafi Bet maisha. Ameenda kuongea na management aongeze mkataba.
Aongeze hela tamu, hela ya Diamond, hela nyingi.
Mwijaku. Wasafi tena. Digi digi.
Hivi wewe unavyomuona labda mtu kama H Baba kweli kakimbia njaa kama watu wanavyosema kwamba Konde Gang kuna njaa?
Njaa ipo. Ukimwangalia kama ipo.
Njaa ipo Konde Gang. Ipo. Hebu kama msanii gani ipo Konde Gang? Unamwona kabisa huyu njaa kali kweli kweli.
Nakuja sasa nataka
Tulia kwanza. Wako wasanii ambao wapo sasa hivi Konde Gang. Msanii njaa inampiga kweli.
si ndio nataka nikueleze. Nataka nikuelekezee. Yaani umeona kama Baba Levo. Umeona Baba Levo? Baba Levo ni msanii wa kitambo sana. Kuna madogo ambao wapo Konde Gang. Kuna madogo ambao Konde Gang. Na ichukue iweke akilini mwako. Hawamfikii Baba Levo kwa hela. Hawamfikii Baba Levo kwa hela. Chukua Angela, chukua Ibra, chukua Chidi, chukua na nani dogo mweusi yule. Nani Kili, changanya wote, hawamfikii.
Kunaambia kwamba Konde Gang njaa, wasanii hawana hela.
Njaa mzee. Wewe unajua nyumba anaokaa Kili au Ibra?
Sawa, lakini mbona Harmonize anaishi maisha mazuri, anakaa kwa magorofa makubwa, anaenjoy na mzungu.
Magorofa yapi? Bro, magorofa yapi? Kama angekuwa anafanya endorsement kwa wasanii wake, kwa nini wale kina Ibra, si kina Kili wanakaa HQ?
Wanakaa wanalala studio.
Headquarter. Mzee, nakwambia ukweli.
Aya.
Wewe angalia msanii
Tulia. Ibra, Akili, Chidi wanalala studio.
headquarter.
Pale Konde Gang pale kwenye studio.
Yes, kuna studio. Wewe kama unabisha, msanii gani wa Wasafi ambaye analala labda Wasafi?
Aya. Wasafi pale. Eh?
Nani analala? Zuchu, unajua nyumba yake Zuchu anaipa milioni ngapi? Milioni 14 kwa mwezi.
Sasa Harmonize hawa wasanii ambao wameleta kwenye show yake anawalipaje hawa? Wakina Eddy Kenzo, wakina nani huko anawalipaje hawa?
Kama unakumbuka pesa, ndio nataka nikujibu.
Hawa anawalipaje na hela hana?
Kama unakumbuka ile pesa ambayo Harmonize rasmi anaitambulisha ile show, alikuwa anaomba sana wadhamini. Pale ndio maana tunamuona tuna muziki, tunamwona New pale, nani Clouds na makampuni kibao hapa yamejitokeza kutokana na ile kelele, ile kauli ya Harmonize kuanza jamani, wadhamini tujitokeze, tujitokeze, ametokea. Ndio maana ile hela ambayo wadhamini watatoa basi ndio atawalipa. Na ndio maana kitu ambacho kina Jux na Jux pamoja na Darasa amekataa kwa sababu anajua bwana kule kuna njaa, siwezi pata hela yoyote.
Alitete rafiki yangu.
Tete.
Acheni Achibaba akimbie.
Kwa nini asikimbie?
Acheni Mwijaku akimbie.
Kwa nini asikimbie?
Acheni Dr. Kumbuka akimbie.
Kumbuka hataki kumsikia kabisa Harmonize.
Hataki, hata kuongea hataki.
Hataki kabisa. Anakwambiaje yeye sasa hivi sio chawa.
Country Boy kasepa.
Country Boy anakwambia maisha yake yeye, mambo yake yote anapenda kwa speed. Kama unakumbuka ngoma yake inaitwa Speed ile.
Kwa kipindi kwa pale kwa speed yake ilikuwa ndogo pale.
Walikuwa na mnyima sana.
Sasa hii Carnival ya Harmonize itaendaje kama mambo magumu kiasi hicho? Show, watu watapatikana kweli kwenye show hiyo?
Unajua watu watatokea. Watu watatokea lakini kuna aliahidi kutoa kupiga ngoma ya Aiyola mpaka ngoma yake ya mwisho ambayo ameitoa. Tunategemea watu sasa wanataka kuona je, zile ngoma ambazo Harmonize ameimba na Diamond, je, vipande vya Diamond vitasikika ama watakata? Ndio hicho ambacho Harmonize atapata, atafaulu kuweza kuwateka mashabiki. Hicho. Na kuna watu ambao hawajawahi kumuona, labda just say labda Skills watakuja kumwangalia. Labda kuna DJ Neptune watakuja kuangalia. Lakini kuangalia si show za Harmonize, bro.
Kwa hiyo Harmonize kapotea. Watu
On game Harmonize tupo naye. Sure.
Acha mambo yako.
Unaambiwa Alikiba akaja akatake nafasi yake. Sasa hivi tuna Diamond na kutajia list. Tuna Diamond, tuna Alikiba, tuna Rayvanny, tunakuja Harmonize.
Harmonize kama wangapi? Watano?
Wanne.
Wanne?
Diamond, Alikiba, Rayvanny, Harmonize.
Marioo tumeweka wangapi?
Marioo watano. Afu utakuja akakadada kabinti.
Kwa atakwambia siku za zidi kwenda mjomba mambo anaenda chaka.
Siku zinavyokwenda Harmonize azidi kushuka. Labda aache kuimba kwaya.
Zile umoyo.
Kwa sababu unajua ngoma yake ilipigwa kanisani. Imagine sasa watu oh. Sasa mpaka ngoma ya msanii wa Bongo Flava.
Ila kuna niki muziki mgumu jamani.
Muziki na hatari yake.
Muziki mgumu jamani. Umoyo.
Sasa ngoma inapigwa kanisani, sasa ni msanii wa Bongo Flava, alafu kuna clip moja ile anaombea na
Muziki mgumu inaweza ikawa laana ile.
hatari. Bwana, kufikia hapo sisi hatuna la ziada, tunahitimisha Mpenyezo. Hii inaitwa mpenyezo.com. Ulikuwa nami The African Voice, lakini sikuwa peke yangu.
Alikuwa na Ngovi Tz.
Bwana, sharti moja ambalo unatakiwa kuifanya ili kuweza kupata updates za Mpenyezo ni kwenda pale mjini YouTube, ukibonyeza ukiandika Top Level Tz, afu ukabonyeza button nyekundu yenye neno subscribe. Ukishabonyeza basi itakuja kengele. Ukishafanya hivyo basi utakuwa unapata notification zetu za updates za Mpenyezo, lakini updates mbalimbali. Mimi nakwenda kama wakili burudani ama ni The African Voice. Fikia hapo sina ziada, mimi nahitimisha Mpenyezo.